Haleluya, wana na binti za Mungu, na wasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini yetu kwamba nyote ni wazima wa afya, na hivyo tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii na fursa hii. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yenu, maisha ya kila mmoja anayetutizama, maisha ya kila mmoja anayefuatilia masomo, maisha ya kila mmoja anayesikiliza mahubiri, maisha ya kila mmoja ambaye anaishi duniani. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema hii ya uhai ambayo anatukeremia kila itwapo leo. Bwana Mungu apewe sifa sana, atukuzwe milele. Japo ya miba, michongoma, shida, dhiki, mateso, maskini, njaa, vifo, vilio, misiba na mambo mengine kadha wa kadha yanayohudhi na kuvunja moyo, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi na fursa ya kupumua mpaka leo. Hatuna budi kusema asante, hatuna budi kulitangaza na kulitukuza jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo ndugu zangu, leo tuna ujumbe ambao unaosema kuhusu kanisa linafanya promotion. Kanisa limeingia kwenye promotion. Kanisa limeingia kwenye matangazo. Matangazo yasiyokuwa ya msingi. Matangazo kama matangazo ya wafanyabiashara. Matangazo yasiyokuwa na manufaa katika kanisa kwa muda wowote. Kanisa limefika hapo. Bwana tusaidie sana. Na kabla hatujaingia kwenye kufafanua somo hili, na itakuwa somo fupi sana huenda, kwa sababu ni inapaswa iwe somo au mahubiri marefu, lakini Bwana atusaidie yawe mafupi, kwa sababu wengi ni wavivu wa kusikiliza habari za kukanywa dhambi. Lakini hiyo ndiyo injili tulionayo ya kutengeneza, kukanya, kukaripia, kukemea. Bwana akitukemea sisi pamoja nanyi kutuandaa katika uzima ule wa milele. Hatuna woga kupitisha upanga kaa la moto kwenye vinywa vyetu au vinywa vya watu wanaotusikiliza. Hatuna woga kupitisha upanga uwakao moto ambao ni neno la Mungu, kupambanua mawazo na fikra zetu pamoja na watu wanaotusikiliza na kututazama. Hatuna woga kufanya hivyo, maana ndiyo injili tuliyo nayo. Bwana Mungu apewe sifa. Ngoja na tualike uwepo wa Roho Mtakatifu. Asante Kristo. Asante kwa uwepo, asante kwa neema, asante kwa kujumuika pamoja nasi. Nena nasi, tukemee, tukaripie, tuonyeshe njia salama. Nina imani utakuwa pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu atanena kadiri na makusudi yako. Tunaomba na kuyaamini haya kupitia jina la Yesu Kristo, ndiyo Bwana na mwombezi wetu. Amina. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa tena na tena hata milele. Leo tunataka kuongea katika promotion ambazo kanisa imekuwa nayo, matangazo yasiyokuwa na msingi, matangazo yasiyokuwa na sababu ya kutangazwa katika kanisa. Nafikiria ushakutana na ujumbe kama na huu ambao umewekwa kwenye mabango fulani fulani. Ujumbe kama na huu kwamba njohoni leo tuna mkutano wa Injili, tutakuwa na mkutano wa Christmas, tuna mkutano wa Pasaka, mkutano wowote, sijui tuna mfungo, makesha ya mfungo, tuna hivi. Lakini katika hayo yote matangazo unakuta kuna sehemu wanasema kwamba njohoni kutakuwa na kuwaombea wagonjwa watapona. Bwana tusaidie sana. Unaona kama ni sentence nzuri sana yenye mvuto hivi. Ni matangazo mazuri sana yenye kuvutia, yani yenye uwepo wa Mungu ndani yake, lakini ni sumu mbaya kwenye kanisa. Ni sumu mbaya kwenye kanisa. Bwana tusaidie sana. Leo hii watu wanatangaza vifungo. Hatutaenda huko sana, maana tuna masomo tushawahi kusema kuhusu mafungo maana yake nini, kifungo, kufunga maana yake nini, na nini kusudi ya kufunga. Watu leo wanatangaza mafungo wakati Yesu alisema ufungapo iwe siri, lakini unasikia leo tunamkesha mafungo siku 3. Mtu anaposti siku ya kwanza ya mfungo, siku ya pili ya mfungo, siku 30 za mfungo.
Unawatangazia watu mafungo ya kanisa kana kwamba wewe ndio wa kwanza kufunga, au kanisa la kwako ndio la kwanza kufunga, au kanisa lako ndio la kwanza kuingia katika maombi yanayohitaji nguvu ya ukombozi. Kipindi Petro amefungwa, Yakobo amekwisha kukatwa kichwa, kanisa liliingia kwenye kuomba maombi ya ukombozi, hata malaika akamkomboa Petro, akaingia akamtoa gerezani. Wewe si wa kwanza kufanya maombi ya ukombozi, au wewe si wa kwanza kufanya mfungo wa hitaji uwepo mkubwa wenye nguvu za kiasi kikubwa za Mungu. Wewe si wa kwanza, lakini matangazo unayoyafanya yanakusababishia kuweka kuzania kwamba unafanya jambo lililo sahihi lenye muda sahihi na wakati mwafaka, lakini kumbe ni sumu katika huduma ulionayo, kumbe ni sumu katika kanisa. Maana huo sio ujumbe tuliopewa kwenda nao. Sasa hivi watu wanatangaza miujiza na uponyaji, wanatangaza mibaraka. Kuna ndugu yangu fulani ni mchungaji sasa, anaandikia watu kisomo, anawaitisha watu kwenye mkutano kwa ajili ya kanisa, mkutano fulani, akawaitisha watu. Nilipoona kwenye bango lile anasema njooni na wagonjwa wataombewa, njooni na wagonjwa wataombewa. Hafu utaniulizia na we nao ni kama vile akili yako imepayuka. Sasa amesema nini kibaya? Huo ni ubaya, si matangazo hayo. Njooni na wagonjwa wataombewa. Lakini ni kwa sababu ndiyo mfumo ambao kwa sasa sisi tunaoishi tumeukuta huo, au tunauishi huo mfumo wa makuhani, manabii, wainjilisti, waalimu, wachungaji wanafanya hiyo mifumo ya kuitisha watu kwa vivutio kwamba kuna uponyaji, kuna miujiza, kuna kujenga, kuna kununua magari, kuna kupata waume na wake, kuna vitu kama na hivyo. Kwa hiyo ndo kinakuwa kivutio cha Injili. Ndio mfumo ambao tumeukuta. Ndiposa na huyu mchungaji naye anaanza visomo vile vile vya watu aliowakuta, anaanza kuvibandika kwamba njooni na wagonjwa wataombewa. Ngoja sasa nikuonyeshe tatizo linaanzia wapi. Yesu anatuambia nini? Ngoja tusome Biblia hapa. Tutasoma kwenye kitabu cha Marko. Kitabu ni cha Marko, mlango wa 16. Nitasoma aya mbili hapa, au nitaendelea, lakini nahitaji aya mbili zaidi. Aya ya 15 na 16. Biblia yangu inasema kwenye tafsiri ya neno, akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. 16. Yeyote aaminiye na kubatizwa ataokoka, lakini yeyote asiyeamini hatahukumiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta Yesu alipotuma waende, akuambia watangazie watu kwamba kuna uponyaji. Hakuambia watu watangazie watu kwamba watapata waume au wake, wale wanaotafuta uchumba. Hakuambia watu kwamba watangazie watu kwamba viwete watatembea. Hakuambia watu watangazie wenye majumba wanaohangaika na sehemu ya kulala watapata viwanja na kujenga. Hakuambia watu watangazie wanaohangaika na usafiri watapata magari, pikipiki, beskeli au kadhalika. Yesu hakukutuma hicho unachokifanya. Hayo mabango unayoyafanya, Yesu hakukuambia watangazie watu hayo. Alisema watangazie watu Injili, habari njema. Kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya kwanza mlango wa kwanza na aya ya 16 inatuambia nini maana ya habari hii njema ambayo Yesu alinipa mimi na wewe tuwatangazie watu. Anasema sionei haya kuihubiri habari njema ambayo Ni nguvu iletayo wokovu. Kwa hiyo Yesu alitaka tuhubiri kile ambacho yeye alichokisema. Sasa swali inakuwa, sasa kama ni kuhubiri, je, wale wagonjwa ambao huyo rafiki yangu ndugu yangu mchungaji aliyosema wagonjwa wasikose kwenye mkutano wake kwa sababu wataombewa, je, kweli ni vibaya? Ni vibaya kutangaza hilo? Sio tangazo. Hayo ni majukumu katika safari. Maana huwezi ukawaambia watu twendeni katika safari kuna chakula. Hapana, sio hivyo. Au tuzae watoto kwa sababu kuna chakula. Chakula ni kawaida ya maisha. Kwa hiyo hiyo miujiza ni kawaida katika safari, lakini kinachovutia watu waje katika safari ni wokovu, sio kupona magonjwa. Ndiposa tuna viwete vingi katika akili ya kiroho. Ndiposa tuna wagonjwa wengi katika akili ya kiroho. Ndiposa tuna watu wengi wana majina yaliyo hai wamekufa katika maisha na uhai wa kiroho, kwa sababu hawa watu waliambiwa waje watatembea, hali wao ni viwete. Waliambiwa waje watapona kwa sababu ni wagonjwa. Waliambiwa waje mapepo, majini, maruani yatakimbia kwa sababu wao wanaumwa. Lakini hawakuambiwa kuna nguvu ya ushikamanifu iletayo wokovu kwao. Kwa hiyo walichokifuata sio Yesu, walifuata uponyaji. Unaanza kunipata sasa? Yesu hakutaka watu wahubiri uponyaji, alitaka watu wahubiri habari iletayo wokovu kwa watu. Hakutaka mchungaji rafiki yangu awahubiri watu waje waombewe. Alitaka waambie watu waje wapokee wokovu, waje waokolewe, waokolewe, wapate neema ya kuingia katika uzima wa milele. Ndio maana 17 anasema nazo ishara hizi zitafuatana na wanaoamini, kwa jina langu watatoa pepo wachafu, watasema kwa lugha mpya. 18 watashika nyoka kwa mikono yao, hata wakinywa kitu chochote cha kuua hakitawazuru kamwe. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hizo ni ishara ndani ya kuamini, hizo ni nguvu ndani ya kuamini, hizo ni kupona, kufunguliwa ndani ya kumwamini Yesu. Kwa hiyo kumbe uponyaji unakuja ndani ya kuamini. Ndiposa Yesu kasema imani yako imekuokoa au imani yako imekuponya. Lakini alimwambia yule kiwete ambao walivunja dari wakavunja juu wakamwingiza yule kiwete, akaona imani yao, akamwambia, ndugu, umesamehewa dhambi zako. Na walipoangalia wakasema, huyu ni nani anayesamehe dhambi? Anakufuru, maana hakuna anayeweza kusamehe dhambi isipokuwa Mungu. Akatambua mawazo yao, akamwambia, ni nini kilicho rahisi? Je, ni kumsamehe dhambi au kumfanya atembee? Nitawaonyesha kama mwana wa mtu hana uwezo wa kusamehe dhambi duniani. Akamwambia yule kiwete kwamba simama, ujitweke godoro lako na uende. Akachukua godoro akaenda, nayo ilikuwa ni siku ya Sabato. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kumbe Yesu ndio maana akamwambia yule mama, nenda na usitende dhambi tena. Maana Yesu alijua watu wanafungwa katika vifungo hivi vya giza kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo anachotaka, amenituma mimi na wewe tusiwaambie watu mfungo wetu wa siku 40, mfungo wetu wa siku 30, mfungo wetu hivi na hivi. Yesu hajatutuma hivyo. Yesu ametuambia tuwatangazie watu habari ya wokovu, tuwaambie watu habari njema.
ya wokovu. Kuna dadangu mmoja akasema, nini maana habari njema? Si ni habari inayoleta ambayo ndani yake kuna wema. Sasa kwa maskini sana anahitaji fedha, lazima mwambie habari inayohusiana na fedha, maana hiyo ndio habari njema kwake. Unaona mafundisho kama nayo ni kwa sababu anafuata wale mabishop wa Nigeria wale. Kwa hiyo huyu naye anadhani kwa yule ambaye hana fedha lazima ahubiriwe habari ya kupata pesa. Leta sadaka, Mungu atakubariki. Hiyo inakuwa ni habari njema kwake. Asijali huyo mtu ni mzinzi, ni kahaba, ni mwizi, ni jambazi, ni mchawi, muuaji. Asijalishi hivyo, kwa sababu anahitaji fedha, apewe fedha. Yesu kasema, itakufaidi nini upewe yote ya dunia afu kakosa ule uzima wa milele? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Nini kilicho na thamani kuliko nafsi yako? Na yeye anakuja kuiokoa nafsi. Ndiyo maana katika utajiri wake akajishusha akawa maskini, ili kwenye umaskini wake sisi tuwe matajiri. Huo utajiri sio utajiri wa material, sio utajiri wa pesa, wa fedha, wa mali za dunia hii. Ni utajiri wa rohoni, kufanywa upya kila siku, kupandishwa ngazi na ngazi, utukufu hata utukufu, utajiri wa utukufu wake, utajiri wa utakatifu wake, utajiri wa wokovu wake, ndiyo ambao alijishusha ili sisi tupate uzima ndani yake. Hakuna utajiri pasipo maisha. Hakuna utajiri pasipo uzima. Hakuna mafanikio bila uhai. Na anajua mwanadamu hata uwe na nini, uhai wako utakoma, utaisha, utakufa tu. Ni mavumbi mimi na wewe, na mavumbini tutarudi. Kwa hiyo ilibidi atupe uzima, utajiri usiopotea ni uzima wa milele. Hawote matajiri unaowasikia ni kwa sababu wanaishi. Pumzi ikiwaondoka wanaitwa hayati. Utajiri unawaondoka, maana walikuwepo matajiri, sasa hivi sio matajiri, ni marehemu. Bwana tusaidie sana. Sasa unakuta sasa hivi injili imebadilishwa, kanisa limeingia kwenye mtazamo wa kutangaza kama biashara fulani. Kila mtu anatafuta bango lake kwenye kanisa lake ambalo litamsaidia kuwavuta watu wengi wajae. Kama si kutafuta umaarufu na si kumtafutia Yesu kondoo, ni nini hichi ambacho tunakitangaza kwenye makanisa na kwenye mabango ya mikutano, kwenye mabango tunayoyaweka kwenye status zetu, mabango ya mafungo, mabango ya maombi na maombezi? Ni kitu gani tunachokitafuta kama sio kutafuta kujulikana kwetu, kutafuta kuwa famous, kutafuta fame, kutafuta kujulikana na umaarufu? Kama sio hiyo ni nini? Maana hii sio jitihada au sio shughuli au sio nia ya kutafutia Yesu kondoo, ya kuwatafutia Yesu wanafunzi. Maana huko hatuwaambii kwamba waje kwa ajili ya Yesu, tunawaambia waje kwa ajili ya muujiza ndani ya Yesu. Kwa hiyo wapate vilivyo ndani, lakini mwenye navyo hapana. Ndivyo tunavyoandika. Kuna mfungo, kuna mkesha, njoni, kuna miujiza, tutawaombea wagonjwa, mtafunguliwa. Kwa hiyo tunahitaji, tunawatangazia watu ufunguzi katika shida zao au ufumbuzi katika maswali yao. Tunawatafutia watu waje kupata vitu ndani ya Yesu, lakini wasimpate Yesu. Hivi itatukosti nini tukibadilisha mfumo? Kanisa ibadilishe mfumo wa matangazo, iwe inawatangazia watu kwamba Yesu, njoo kwa Yesu. Dini zingine hazitangazi hivyo.
Dini zingine zinakaa zinakuambia mtume, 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 mswalie mtume, mwombee mtume, mtume hivi hivi, mtume hivi hivi. Wanatangaza mitume yao, ingawa ni mitume ya uongo, ni manabii wa uongo, maana hawaamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, na huyo ndiye mpinga Kristo. Lakini wanatangaza huyo mpinga Kristo wao. Hawajawahi kutangaza hivyo vyenu, na wanajua wanasomeana dua, wanajua wana majini ambayo inasaidiana, wanajua hivyo vyote mipepo yao inawasaidia watu, lakini wanatangazia watu dini yao, imani yao. Hawatangazii watu majini yao, hawatangazii watu miujiza yao ya kipepo. Lakini huku kwa ukweli ndiko uongo umejaana. Hawatangazii watu kitu kilicho ndani ambacho ni wokovu. Hawatangazii watu kumpata Yesu, wanawatangazia watu kupata vitu vya Yesu. Na Yesu si mnafiki wa kiasi hicho. Ndio maana kanisa la leo lina hali ya kufa kabisa, vuguvugu. Ni kanisa ambalo si baridi, si moto. Kanisa la watu 200, wawili ndo wana uwepo wa Mungu na wana uwezo wa kumrithi Mungu atakapokuja, wana uwezo wa kwenda na yeye kukaa katika nchi ya milele ya ahadi. Lakini wengine wote ambao ni 198 hawana uwezo wa kuenda na kufika hapo. Kisa nini? Wengi wameitwa kupokea vitu vya Yesu, si kumpokea Yesu. Lazima tuangalie. Ninyi viongozi wa kanisa, angalieni hili. Ninyi viongozi wa mataasisi zenu, angalieni hili. Matangazo mnayotangaza sio matangazo halali katika ulimwengu wa kiroho kwenye uwepo wa Yesu Kristo. Hamjatumwa hilo. Huo sio utume mliopewa. Mmetumwa kuhubiri habari njema, ndipo ishara zitakuwa ndani ya imani. Ishara ziko ndani ya imani. Miujiza imo ndani ya imani. Miujiza imo ndani ya Yesu. Miujiza haipo nje ya Yesu. Nje ya Yesu ni vitu fake. Unasikia Ufunuo inasema, nikaona pepo tatu za mfano wa vyura zimetoka ndani ya nabii wa uongo, imetoka ndani ya yule joka na ndani ya shetani mwenyewe, ya mpinga Kristo. Mpinga Kristo, joka na nabii wa uongo wametoa pepo watatu aina ya vyura, na hao pepo wakawaendea watu wote wa ulimwengu mzima, wafalme wa ulimwengu. Ndiyo pepo, ndiyo roho zifanyazo miujiza. Kwa hiyo miujiza nje ya imani ndani ya Yesu ni miujiza ndani ya pepo watatu wa mfano wa vyura. Unapowaitisha watu kwa ajili ya miujiza, angalisho isije kawa miujiza ya kipepo. Unajua shetani silaha yake kubwa kwa watoto wa Mungu ni kujifanya kuwa kama Mungu mwenyewe, ni kujifanya kuwa malaika wa nuru. Na usipokuwa na mafunuo ya Yesu Kristo ndani ya neno lake, unaweza ukaanguka. Maana uangalia pale palipo imani yako, umekwisha kuaminishwa miujiza, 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 ukuletea miujiza namna ile ile, ukazani ni Yesu, kumbe ni aina za yule pepo wa miujiza aliyetoka ndani ya kinywa cha nabii wa uongo, au ndani ya kinywa cha yule joka, au ndani ya kinywa cha mpinga Kristo. Tunawatangazia watu vibaya sana. Sikia ujumbe huu, maana ukisoma kwenye Luka 10 unakuta aliwapatia uwezo wa kufukuza pepo, lakini alichowaambia watangaze, waambie watu tubuni, tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Katika hiyo kutangaza hivyo, wakikuta katika nyumba mle kuna wagonjwa, ndipo waombee. Wakarudi wale 70 wakiwa wana furaha. Pepo wanatutii. Akawaambia, msifurahie hilo, ila kwa ajili majina yenu yameandikwa mbinguni. Ukisoma Mathayo 10 anaongea hivyo hivyo kwamba aliwapa uweza, lakini aliwaambia tena wahubiri. Kwa hiyo katika ule uweza ulifanya ndani ya kuhubiri.
Na kule kuhubiri walikuwa wakihubiri kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Na mpaka leo ishara hizi zinafuatana ndani ya kuhubiri Injili. Sio eti ziko nje, sio eti Mungu afanye miujiza. Anafanya, lakini hakututuma kuitangaza miujiza. Tutangaze jina lake, tutangaze wokovu, tutangaze upendo wake, tutangaze anaokoa. Amen. Anasema hivi kwenye Mathayo mlango wa 28 na aya yake ya 18, tunaanzia hapo. Inasema, Yesu akawajia na kusema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. 19. Kwa sababu hii, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. 20. Nanyi wafundisheni kuyashika mambo yote niliyowaamuru ninyi. Hakika mimi niko pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Muwafundishe yote niliyowaamuru kuyashika. Yote. Hakuwatuma watu tofauti na kuwafanya watu wawafanye wengine kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Katika hiyo unawafundisha. Kama ukiwakuta ni wagonjwa, katika kuhubiri utawawekea mikono, watapokea afya. Utawaombea kwa jina la Yesu, viwete watatembea. Lakini sio mlengo huo, sio mlengo huo. Ndio maana alisema mwenye haki ataishi kwa imani, sio kwa muujiza. Miujiza ni kwa wasioamini, ni masomo mengine. Lakini mimi napiga panda na sitaacha, napaza sauti kama tarumbeta, nikikemea dhambi hii ndani ya kanisa, nikikanya dhambi hii ndani ya kanisa. Tusihubiri watu miujiza, tusitangazie watu miujiza, tuwahubiri na kuwafundisha yote Yesu aliyotuamuru kufundisha. Miujiza ni ishara ndani ya imani, sio nje ya imani kama mnavyofanya. Sio hivyo. Kila aliyokoka ana uwezo amepewa wa kuombea mtu mwingine na akapona, ikiwa himo ndani ya imani, ikiwa maombi hayo yamo ndani ya imani ya Yesu, ikiwa uponyaji huo umo ndani ya imani ya Yesu. Lakini nje ya hapo, uponyaji ukitokea, ni roho tatu za mfano wa vyura zinazofanya miujiza ulimwenguni. Katika ulimwengu huu, sio kila muujiza unatokea kanisani kwako ukaupokea na kusema Bwana Yesu asifiwe. Mengine huyo Yesu mnayemtaja si Yesu mwenyewe. Maana mfumo wa muujiza na chanzo cha muujiza hakitokani na Yesu Kristo. Ulianza kutangaza nini? Ulianza kutangaza muujiza au kulitangaza jina la Yesu? Muujiza umekwisha kutokea, unakuja kumweka Yesu baadaye. Yesu kwanza, wahubiri watu waokoke kwanza, waambie waache dhambi, kanya dhambi. Unahofia watu watakuacha, unahofia kanisa litabaki wewe na familia yako. Bora ukae na familia yako kuliko kukaa na mizigo ambayo kesho Yesu atakuuliza kondoo wako wapi. Bora wakukimbie wenyewe, waondoke, maana wakutaka kuacha dhambi. Bora wakimbie, hao si kondoo, ilikuwa miimbwa, mimbuzi, bora iondoke, ubaki na kondoo, maana kondoo watasikia sauti ya Mungu. Nakuambia, unayetangaza miujiza, unayetangaza vifungo vyako, haufanyi vifungo isipokuwa umetangaza, ukifuata mkumbo na mfumo wa manabii wa uongo ambao hao wamepewa pepo zinazofanana vyura, zikifanya miujiza ndani yao ya kudanganya yamkini hata wateule. Na wewe uliye mteule umedanganyika na mfumo huo ambao unaenda kwa mahubiri ya kizazi kipya. Mahubiri ya kizazi kipya imekupeleka New Age, imekupeleka umeingia katika mfumo wa kizazi kipya, na kuambia unapotea na unapoteza. Tuhubiri Yesu Kristo. Yesu mwenyewe ndiye tunayepaswa kumhubiri. Huo ndio ujumbe wa leo. Tumepiga panda kutengeneza hili leo. Tuachane na tabia mbaya mbovu ndani ya kanisa isiyofaa kwetu. Sisi si watu wa promotion. Sisi sio watu wa matangazo namna hiyo. Hatutangazi taasisi zetu. Hatutangazi Anglican, Methodist, Baptist, hatutangazi hivyo. Tunamtangaza Yesu. Sisi si watu wa namna hiyo. Sisi si wafanyabiashara. Tunatumiana link zetu tukisema mimi nimeimba utabarikiwa. Wachana na ujinga huo wa kizazi kipya. Diamond anatumiana, anachezesha watu challenge, na wewe unachezesha watu challenge kwenye mziki wako. Unatafuta nini? Unatumia watu link na kuposti challenge. Unajua challenge si mashindano. Watu wanashindana kucheza mziki wako. Watu wanashindana kuimba kama ulivyoimba. Halafu huku unajiposti unasema watu wanabarikiwa. Achana na baraka hizo za kizazi kipya. Ni baraka zitokazo kwenye pepo, baraka zinazotoka kuzimu, baraka za kishetani, baraka za kipepo, za kijini, za kimikuli, baraka za maruani. Hizo ni baraka za kipepo, za ujinga, za upumbavu ndani ya Kristo. Lazima tubadilike. Sio wanafanya New Age na wanafanya kwetu. Kristo ni yule jana, leo na hata milele. Kama walivyofanya mitume kanisa la kwanza, huo huo msingi na mwelekeo wa mitume na manabii, hapo tunapita. Hatuendi na kizazi kipya. Sisi ni wale wale jana, leo na milele. Hatubadiliki, hatukengeuki kama alivyo Kristo. Injili ni ile ile. Nafanya challenge, nafanya hivi na hivi, mkihubiri nyimbo zenu, mkihubiri maupako yenu, mkihubiri miujiza yenu, nadhani mko sawa na Mungu. Nawaambieni nyinyi, mnapoteza, mnapotea na miujiza yenu ya kipepo na mibaraka yenu ya kijini. Nawaambia, napiga panda, nakemea, na likanya hili. Halitokani na Yesu Kristo. Haujatumwa hivyo. Umetumwa kuhubiri habari njema juu ya wokovu. Umetumwa kuwahubiri watu waokoke. Umetumwa kutangaza neema iletayo toba, neema iliyofunuliwa kwa kila mwanadamu, kwamba Yesu anaokoa na kila alitajaye jina la Bwana aache uovu, kwamba Yesu anaponya. Yesu ndiye kila kitu. Yesu, njoo kwa Yesu, anaponya nafsi yako. Akishaponya nafsi yako, anakuondolea udhaifu, maana udhaifu wote uko juu yake. Kwa kupigwa kwake umepona. Njoo kwa Yesu akuchukue mizigo. Mzigo wa kwanza anaondoa ni dhambi. Hiyo ndiyo Injili. Tuambie watu habari ya msamaha wa dhambi. Tuambie watu habari za Yesu Kristo, sio habari za kutangaza challenge, za kutangaza. Yani imeshakuwa na kuambia hata mikutano mengine unaona ni udhaifu. Unasikia tuna mkutano wa hivi, tuna sherehe ya hivi na hivi, sherehe ya hivi na hivi, yani mpaka unashangaa sherehe zingine za kiujinga, mpaka unasema hii sherehe inatokana na nini? Yani tumekuwa na watu nye mhukumu anakuja, mhukumu wa dunia hii anakuja. Dunia hii imeshapangwa hii, kuna aliyeiumba, amepanga, iko kwenye mpangilio, Na siku zake na mwelekeo wake iko kwenye mpangilio. Unadhani unaiumbisha, unayumba mwenyewe. Alikuwepo babu yako, hayupo. Unayumba mwenyewe, siku zako zitaisha. Unadhani unayumbisha dunia, iko kwenye mpangilio. Siku zake za dunia hii zimehesabiwa. Siku za dunia hii zimehesabiwa, na za kwako ziko mikononi mwa Mungu. Geuka ukatubu. Tugeuke tukatubu kanisa. Mungu atusaidie sana. Tumepiga panda, tumetangaza. Hii ni dhambi, tuache. Ngoja na tuombe. Asante Kristo, asante Bwana, tunakushukuru kwa uwepo wako. Nena nasi, tusaidie, tupe nguvu, tusimame, tusikie, tuonyeke, na imani itakuwa hivyo kupitia uwezo wa jina lako Yesu Kristo, tukiomba na kuamini, amina. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Tangaza ujumbe pamoja nasi. Natumaini umepata kuelewa. Ni vema tuachane na dhambi tunazofikiria si dhambi. Tufuate neno la Mungu limetuambia nini. Tusimbadili Kristo, habadiliki. Ni yule jana, leo na hata milele. Hajawahi kubadilika. Neno lake halibadiliki, linadumu milele. Tuwe hivyo na tuishi hivyo, tutaiona ahadi ile ya Bwana wetu. Mungu akubariki. Tutazidi siku nyingine, tuzidi kuombeana katika jina la Yesu Kristo. Amina.